Yes, mambo vipi mwanamichezo? Tunafahamu ya kwamba macho na masikio yote ya Waafrika yapo nchini Ivory Coast kwenye mashindano ya AFCON ambapo tayari mwenyeji anasubiri kupewa nafasi ya best loser kama atapata. Tayari amekula nyoya kwenye mashindano hayo, lakini imesheheni mastaa makubwa ambao wanacheza soka Ulaya: Mohamed Salah, Victor Osimhen, Sadio Mane, Inaki Williams, Mohamed Kudus, Nicolas Jackson, Patson Daka, lakini wameshindwa kufua dafu ya top scorer AFCON 2023 hadi hivi sasa ni beki kinara wa magoli kwenye michuano ya kombe la mataifa barani Afrika AFCON 2023 sio Mohamed Salah wala Victor Osimhen, Sadio Mane, Inaki Williams, Nicolas Jackson, Emilio Nsue wa Guinea ya Ikweta ambaye kiasilia anacheza nafasi ya beki wa kulia katika klabu ya CF Intensity ya ligi daraja la tatu nchini Uhispania, ndiyo kinara wa magoli ya AFCON 2023 akiwa na magoli matano. Nsue ambaye pia anamudu kucheza kama winga wa kulia amefunga magoli matano kwenye AFCON 2023 yakiwemo hatriki dhidi ya Guinea Bissau na magoli mawili dhidi ya wenyeji Ivory Coast. Laurent Pokou ndiyo mchezaji pekee aliyewahi kufunga magoli mengi zaidi hatua makundi ya michuano ya AFCON kumzidi Nsue mwenyewe, sasa hivi ana magoli matano. Msimamo wa magoli ya AFCON 2023, Emilio Nsue akiwa na magoli matano, Baghdad Boudjah kutoka Algeria akiwa na magoli matatu, Lamine Camara Senegal akiwa na magoli mawili, Mohamed Kudus akiwa na magoli mawili, Bertrand Traore kutoka Burkina Faso magoli mawili, Themba Zwane kutoka South Africa na magoli mawili, Mustafa Mohamed akiwa na magoli mawili kutoka Misri. Hiyo ndiyo orodha ya wafungaji wa AFCON 2023. Kumbuka hii ni AFCON 2023, lakini waliamua kuiweka Januari 2024 kutokana na ratiba ya CAF venye ilikuwa imebanana na mfululizo wa ligi nyingi barani Afrika. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hadi hivi sasa top scorer wa AFCON ni beki Emilio Nsue wa Guinea ya Ikweta. Je, ataweza kufanikiwa kutoa kiatu hicho?